Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.
Kwingineko, maafisa wa polisi kutoka Limuru, kaunti ya Kiambu, sasa wamechukua jukumu la kibinafsi la kukabiliana na uraibu wa dawa za kulevya kwa kuandaa mikutano ya hadhara inayolenga kusaidia waathiriwa. Kulingana na mchungaji Osborne Ngure, kasisi wa polisi wa utawala anayesimamia maeneo ya Limuru na Ndeiya, juhudi hizi zinaendelea kuzaa matunda huku wengi wakijitokeza kupokea huduma na ushauri na saha kunradhi. Hata hivyo, ametoa onyo kali kwa wanaohusika na biashara za ulaguzi, akisisitiza operesheni kabla ya sheria kukabiliana nao.
Vita dhidi ya dawa za kulevya na vileo katika kaunti ya Kiambu eneo la Limuru inazidi kushika kasi huku maafisa wa usalama wakichukua jukumu la kuongoza vita hivyo. Risasi yao ikiwa maneno, wakitumia mazungumzo kukabili kero la uraibu. Kupitia mikutano ya kiinjilisti na vipindi vya ushauri nasaha, polisi wanaoshirikiana na wachungaji, washauri nasaha na viongozi wa kidini wanabainisha kuwa ukosefu wa shughuli za maana kwa vijana mara nyingi husababisha kuelekea kwa dawa za kulevya.
Katikati yetu kama officers wengine, kando na kuwa askari na kushika bunduki, sisi ni counselors. So na ile ni professional. So ile kitu tunafanya ni kuwapatia free counseling, tunakusaidia mtoto wako, tunasaidia hao vijana na pia tunawashika mkono na tunawaelekeza katika njia.
Kulingana na mchungaji Osborne Ngure, mikutano hiyo inalenga vijana kwa kuwaelimisha na kuwahamasisha kuachana na dawa za kulevya na kukumbatia maisha yenye maana na tija.
Kuna watu ambao wameingia katika pombe na dawa za kulevya, lakini wengi ni vile ambao wanapitia, maybe mtu anapitia situation ngumu, wengi kwao maybe hawana mahali mazuri. Mtu anapopotelea anakuta wale marafiki ambao wanamchukua ni wale watu ambao, wale ambao wanakunywa zile vitu na wanampatia ile relationship na wanaanza kukunywa pombe, wengine wanaanza kunywa madawa na wamekosa nyumbani.
Akihakikishia umma kuwa polisi wataendelea kushirikiana na taasisi za kidini katika vita dhidi ya dawa za kulevya, kamanda wa polisi wa utawala wa Limuru Wilson Ruto amesisitiza kuwa maafisa wa polisi sio tu wasimamizi wa sheria bali pia ni viongozi wa jamii wanaopaswa kuelimisha wananchi.
Nimeona inafanya kwa sababu most vijana wengi wamewachana hiyo vitu because reverend ama pastor zetu wanatumia njia ya urafiki or friendship, so wanaona kama si askari because hawa wanatumia njia ya Mungu, so most of them wamereform.
Daniel Karanja ambaye ni msanii kutoka Limuru kwa upande wake ameonyesha wasiwasi kuhusu ongezeko la familia zilizovunjika kutokana na uraibu wa dawa za kulevya, akilitaka kanisa kujihusisha zaidi katika vita dhidi ya uraibu wa dawa za kulevya.
Kile kimefanya familia nyingi ziharibike ni kwamba watu wameegemea mambo na pombe, mambo na madawa za kulevya, alafu kitu ingine kanisa imelala. Na washauri kanisa imelala kwa sababu watu wabaya, kanisa, watu wazuri wakinyamaza, ubaya unainuka.
Baadhi ya waathiriwa wa uraibu ambao sasa wanapokea msaada kupitia juhudi hizi wameeleza ugumu wa kudumisha maisha yao, huku wengine wakipitia msongo wa mawazo na hata wakijaribu kujitoa uhai.
Uko na madeni unafaa kushughulikia, as in stress inakupata, ka depression kanakupata, lakini si kumaanisha ati nikikunywa nitakuwa nimesort hiyo ngori, unaona? Lakini wewe ukikuja ukinipata nikikunywa ama nikichoma usinilaumu, lakini ukinipata nikikunywa uniambia msee ndaweza kuondolea hii ngori na nitakusaidia, walai siwezi rudi tena kama youth kukunywa.
Waathiriwa wengi zaidi sasa wanashuhudiwa kujitokeza kwa hiari kutafuta msaada kutoka kwa maafisa wa usalama na kanisa.
Kama mimi juu nianze kufikiria sana rad road nini, naigiria kukunywa pombe. Unakunywa pombe ka uko na unadhukuma hapa tuso, unakunywa pombe 160 ama unakunywa 120. Hiyo ni kachupa kamzima.
Ngai we nĩwe wamũmbire. Roka moko maya mathuri me haha.
Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya Yvonne Kimuma inatupa sisi hapa studio.